Alright, mambo vipi? I hope mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Kuna kitu nilikuwa nataka tuwekane sawa. Nadhani hivi karibuni mtapata majibu ya maswali yenu yote. Najua maswali ni mengi sana, so nimechukua muda wangu kuelezea vitu vingi sana, mtapata kuvisikia very soon. Lakini kwa muda huu nataka niongee kidogo. Nachoweza kusema, wakati Mungu ananiita, aliniita mimi. Hakufanya conference call. Kufanya conference call. Ilikuwa ni call ambayo ilitoka kwake kuja kwangu. Ni mimi na yeye ndo tuliongea. Sawa, haikuwa conference call, haikukuwa na watu wengine ambao walikuwepo kwenye hayo maongezi au kwenye hayo maono au kwenye huo wito. So wakati napokea huo wito au wakati napata hayo maelekezo kutoka kwa Mungu, hakukuwa na mtu mwingine yeyote zaidi yangu. Sasa imekuwa maswali ni mengi, mambo ni mengi, kila mtu anaongea la kwake. Nachoweza kusema ni kwamba mimi nafuata kile ambacho Mungu ananiambia nifanye au kile ambacho moyo wangu unasema kutokana na ujumbe ambao unaupata. So wewe kusikiliza ni wewe, kuacha ni wewe. Mimi simlazimishi mtu anisikilize wala simlazimishi mtu yani afate kile ambacho nakisema. Hapana, mimi nachokifanya nafikisha ujumbe ambao ninaupata au nafikisha message ambayo nimepewa nifikishe. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho Mungu amenituma nikifanye. Natii amri ya Mungu ambayo ameniagiza niifanye. Kwa hiyo ni wewe sasa, jukumu lako mwenyewe utaamua kama utanisikiliza au utaacha kunisikiliza. Hilo ni wewe, wewe mwenyewe utaamua. Kwa hiyo mimi simforce mtu yote. Nafanya kile ambacho Mungu ametaka nikifanye, kwa sababu wakati ananiita, wakati anaongea labda kufanya conference call, kulikuwa hamna mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kusikiliza watu wanasemaje. Mimi namsikiliza Mungu tu anasemaje, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyenituma nifanye hivi. Na hichi kitu kinatokea hata kwenye maisha ya kawaida ya watu. Unakuta mtu una wazo lako au una jambo lako umepanga kulifanya, unamwadisia mtu, unasema labda mimi na wazo hili au na kitu nachotaka kukifanya. Mtu au watu wanaanza kukushauri kwamba huwezi au hutoweza, hili jambo ni kubwa, hili sijui ni vipi. Nachoweza kukwambia, wakati unapata hilo wazo au wakati unafikiria kufanya hivyo, ulifikiria wewe ukiwa peke yako, hukupata ushauri kutoka sehemu yoyote, wala hakuna mtu yote alikuja akaweka hilo wazo kichwani kwako, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama uliweza kulifikiria wewe mwenyewe na ukaona kwamba unaweza kulifanya, ni Mungu amekupa uwezo wa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo usisikilize nani anakuambia nini au nani anasema nini, kwa sababu binadamu sasa hivi tumekuwa ni watu ambao wanaona ngoja tuone itakuwaje, atashindwa tu, hatofika mbali. Kwa hiyo usisikilize, fanya kile ambacho moyo wako unakutuma kufanya, kwa sababu pengine ni sauti ya Mungu inaongea na wewe na wewe hujui. Kwa hiyo shikilia lile ambalo wewe moyo wako unakuambia ufanye, kwa sababu wakati unapata wazo au wakati unataka kufanya hicho kitu, ulikuwa peke yako, hukuwa na mtu yoyote. Miluzi mingi inampoteza mtu. Kwa hiyo nachoweza kukushauri, shikilia msimamo wako. Ushauri unaruhusiwa, sikiliza mawazo ya watu na nini, lakini mwisho wa siku mwenyewe kaa chini, tafakari. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Wazo ni la kwako, maono ni ya kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndo mwenye kuamua mawazo yako. Usisikilize kwa sababu fulani kasema nini. Sikiliza ushauri, angalia yanayofaa chukua, yasiyofaa achana nayo. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kukatishana tamaa. Kwa sababu unaweza kumwambia mambo yako kwamba mimi nataka nifanye hivi au nina hiki kitu nataka kufanya, akaanza tu kukuambia vitu vya kukufanya ushindwe. Yaani anakukatisha tu moyo kwamba huwezi, hutoweza, labda hivi na vile. Yaani anakuvunja moyo wakati wewe mwenyewe uliona kwamba unaweza. Afu mwisho wa siku unamkuta yeye ndo amekifanya. Hello. Kwa hiyo nachoweza kusema, ukiona kuna jambo ambalo unataka kulifanya, unalisikia kabisa ndani ya moyo wako, mshirikishe Mungu, fanya jambo lako. Watu wakitokea kukupa ushauri, sikiliza, angalia, lenye kufaa beba, lisilofaa achana nalo. Fanya maisha yako, pambania ndoto zako, pambania kile ambacho unakiamini.
Kama mimi napambania ambacho nakiamini. So wakati Mungu ananiita hakufanya conference call, aliniita mimi Irene, na ninafanya kile ambacho ananituma nikifanye, au moyo wangu unaniambia hivi, au nasukumwa kufanya hivi. Kwa hiyo wewe utaamua kama utasikia au hutosikia, maamuzi ni ya kwako, lakini message ya Mungu mimi naifikisha vile ambavyo anataka ifike. Jamani, mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wanasema mwenye masikio na asikie na mwenye macho na aone. Nawatakia siku njema.